E24 Online TV.
Hujambo mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo kwa hivi sasa, karibu sana kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri kwa siku ya leo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Taarifa kubwa ambayo tunaijadili hapa ni kuhusiana na mzungu wa klabu ya Simba. Mlete mzungu, mzungu tayari kashachomoa waya, tayari kachomoa nyaya na kuweza kuwakimbia klabu ya Simba wakiwa katika michezo yao ya kirafiki pale Zanzibar. Sasa leo hii wamewasili Simba Dar es Salaam, wamelizungumzia hilo. Sasa sisi tunaijadili kuhusiana na mzungu. Kwa nini mzungu kakimbia na kitu gani ambacho kimepelekea mzungu kikimbia, na kwa nini klabu ya Simba mzungu aondoke bila kuaga, na kwa nini meneja wa klabu, meneja wa wachezaji Patrick Rweyemamu asifahamu, kwa sababu huyu ndo anaye manage wachezaji. Sasa tunajadili Dejan Jojovic, mchezaji wa klabu ya Simba ambaye ni mzungu, yeye aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kusema kwamba kuna vitu ambavyo klabu ya Simba walishindwa kuweza kuvifata kwenye mkataba. Maana yake kwamba kuna vipengele baadhi, na tunavyojua kwamba mkataba ni siri ya mtu binafsi. Leo hii mimi naingia mkataba na mwajiri wangu, maana yake itakuwa ni siri yangu. Tumewekeana vipengele, usipofanya hivi na hivi mimi navunja mkataba. Kwa hiyo ye mchezaji akaweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram akiwaaga mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia akishukuru sana kwa sapoti kubwa ambayo wamemwonyeshea. Sasa baada ya kuaga kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa na maswali mengi ya kujiuliza, kwa nini mchezaji kazungumza hivi lakini klabu haijazungumza kitu chochote? Maana yake watu wengi tumezoea kuona klabu ndio inazungumza kwamba tumeingia makubaliano ya pande au tumeelewana, makubaliano ya pande zote mbili, tumeelewana kwamba sisi tunavunja mkataba, lakini tuliona kwa mchezaji mwenyewe mara baada ya kutweet kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa tumekaa siku moja, siku ya pili tukaona klabu ya Simba na yenyewe imeliweka wazi yenyewe imesikitishwa sana na kitendo cha mchezaji wao Dejan Jojovic kuweza kuondoka na kuweza kuaga mashabiki pamoja na wachezaji baadhi yao ambao aliwaaga kwamba yeye anaondoka, kama kuna mtu yoyote wa kuweza kuonana naye kuagana, yeye alikuwa tayari. Maana yake hapo kwamba klabu ya Simba kama vile kuna sintofahamu kubwa sana ukianzia kwenye benchi la ufundi pamoja na baadhi ya wachezaji, kwa sababu tuliona majibizano kati ya Augustine Okrah pamoja na Dejan Jojovic kuhusiana na substitution ambazo zilifanyika alizozifanya Juma Mgunda. Kaonekana kuna majibizano ya hapa na pale, kuna sintofahamu kati ya Dejan pamoja na Augustine Okrah, lakini hatukuona uongozi kuweza kulizungumzia hili kwamba ni kitu gani ambacho kimepelekea hadi kuona kuwa na sintofahamu hii. Lakini imeenda siku ya kwanza, ya pili, siku ya pili tukaona Dejan kaandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Ukiangalia namna jinsi ambavyo kuondoka kwake kwa Dejan Jojovic, maana yake kuna jambo ndani ya klabu ya Simba ambalo bado linawatafuna sana, hasa kwenye uongozi. Inaonekana uongozi uko poa sana, naweza kusema hivyo. Maanake kwa sababu ukiangalia wachezaji wote ambao wanakuwa wanatoka ndani ya klabu ya Simba lazima watakuwa na kitu moyoni cha kuweza kukizungumza. Kama unakumbuka vizuri, mtazamaji wa E24 Online TV, wakati anaondoka Patrick Aussems alizungumza kwamba kuna viongozi baadhi yao hawana elimu, ndio maana yeye ikampelekea kuweza kuondoka ama kusingiziwa kitu fulani, ndio kitu ambacho kiliweza kupelekea kuondoka. Aliandika kwenye akaunti ya Instagram. Leo hii tunaona Dejan naye kaandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Wakati anaondoka Bernard Morrison kwenda Young Africans, tuliona pia Simba, Bernard Morrison alizungumza, alimgusia CEO wa klabu Barbara Gonzalez kama vile kikwazo kwake yeye kutokubakia ndani ya klabu ya Simba. Kwa ukiangalia namna mambo yanavyoenda, kama vile inaonekana uongozi wa klabu ya Simba kuna changamoto kubwa sana ambayo iliyopo kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia watu wote waliotoka lazima atakayetajwa uongozi. Kwa nini utajwe uongozi? Maana yake uongozi unaonekana kwamba Kama vile ukitaka kuingia pengine mgogoro na mchezaji unamtafutia sababu ya kuweza kumtoa. Maanake ukiangalia watu wote hawa watatu waliotoka kwenye mazingira ambayo kidogo ya kutatanisha, maanake lazima tunaweza tukaungana kutokana na wachezaji kuwa na mwendelezo wa kuondoka katika mazingira yale. Kwa hiyo Simba hadi hivi sasa wao wanasema kwamba watamfungulia mashtaka kwa sababu unapovunja mkataba pengine either klabu either mchezaji, lakini klabu kama klabu inazungumza kwamba yeye Dejan kavunja mkataba kwa kupitia kwenye akaunti ya Instagram, lakini wao Simba wanasema kwamba watalichukulia hatua za kisheria ili kuhakikisha kwamba hili jambo linaweza kutatuliwa vizuri, kwa sababu kama mchezaji alivunja mkataba, maana yake mchezaji ana nafasi ya kuilipa klabu, lakini kama klabu amevunja mkataba, maana yake klabu wana nafasi ya kumlipa Dejan ili kusudi kuhakikisha kwamba mambo haya wanayasuluhisha. Lakini kingine cha kushangaza tu, Dejan ni professional players, tunajua wengi ni mchezaji wa professional, lakini je, kwa nini unatoka hadharani unaenda kuzungumza na waandishi wa habari na mitandao ya kijamii? Kwa sababu ukiangalia Dejan kama vile ni mchezaji ambaye alikuwa anajisimamia yeye kama yeye. Maana hapo tungepaswa kuweza kusikia pengine meneja wa mchezaji ama wakala wa mchezaji angezungumza kwamba mfano meneja, kama ana meneja, maana meneja tungemuona anazungumza kwamba sisi kutokana na makubaliano ya pande mbili tumeamua kuvunja mkataba na klabu kutokana na vipengele vichache hawajatimiza. Kwa sababu hapo tungesema kwamba huyu ni professional players ambaye anajitambua. Wengi tumeona wachezaji akina Mistambwe wamezungumza, wakina Bernard Morrison akiwa na sakata lake na Yanga, alikuwa na mameneja wake na mawakili na wanasheria wake walizungumza, lakini Dejan hatujaona hiyo. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii akitoka hadharani kuzungumza hivyo. Kwa hiyo ukiangalia sakata hili mara nyingi tunaweza tukasema kwamba mchezaji kuna madhaifu machache tu ambayo ameyafanya, pengine tungeona mwanasheria anazungumza ama meneja ama wakala wake yeye mchezaji. Lakini pia Simba wao walipokosea kwa asilimia kubwa, tunaangalia why mchezaji anaondoka kambini bila kuwa na taarifa. Maanake mchezaji anapoondoka kambini lazima awe na taarifa. Anapoondoka bila kuwa na taarifa, maanake utovu wa nidhamu, lazima unamchukulia sheria mkononi. Lakini Simba na wao, why mchezaji atoke kwenye kambi bila kuwa na taarifa? Kwa nini? Lakini pia kwa nini Simba wachezaji wote wanakuwa wanatoka? Lazima watalaumu benchi la ufundi, aidha mchezaji ama kiongozi, lazima alaumu benchi la ufundi. Kama unakumbuka vizuri mtazamaji wa E24 Online TV, wakati wa Patrick Rweyemamu akiwa meneja wa klabu ya Simba, tuliona Simba aliachana naye, lakini tulimsikia Patrick Rweyemamu akisema hajalipwa stahiki zake. Tulishuhudia imekaa almost kama miezi miwili, tukaona Patrick Rweyemamu anajumuishwa kwenye timu. Why? Shida ipo kwenye benchi la ufundi ndani ya klabu ya Simba. Inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa hawana uvumilivu wa kutosha ndani ya klabu na kuweza kuangalia mikataba yao inazungumza nini. Lakini ukiangalia pia vilabu hivi Simba na Yanga vinakuwa vina tatizo kubwa sana. Zikigundua tu mchezaji hauna nafasi ya kuweza kucheza first 11, maana kuna nafasi finyu sana ya kuweza kubakia ndani ya klabu, kwa sababu wanaangalia cha kwanza, je, unamlipia kibali cha kuishi hapa Tanzania? Maana pia unamlipia mazingira ya kuishi. Je, ukiangalia gharama zote hizi wanakuwa hawana ile uvumilivu wa kuweza kukubakisha kutokana pengine umekosa nafasi ya kuweza kuanza first 11. Kwa hiyo vyanzo vinakuwa ni vingi ambavyo vinapelekea kwa wachezaji ambao wanakosa nafasi ya kwanza kuweza kutolewa ndani ya klabu husika. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni changamoto kubwa kubwa sana endapo tu mchezaji usipoonyesha uwezo mkubwa, maana yake kwamba hauna nafasi ya kuweza kucheza. Wengi sana tumeona wachezaji Yanga wamefanya usajili lakini wameweza kumwacha Lomalisa kutokana tu na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ambayo hawa wachezaji wanakuwa wanapitia mazingira magumu sana, magumu magumu sana. Tuliona kijana mdogo ambaye alikuwa anachezea Carlinhos, alikuwa anachezea Yanga. Mazingira haya haya kama ya Dejan alivyoondoka ondoka kutokana na namna jinsi ambavyo klabu inakuwa kama inakuwa haina uhitaji mkubwa wa kubaki na wewe, wanakutafutia mazingira ambayo ya kuweza kukuondoa. Kwa hiyo hizi changamoto inakuwa ni changamoto kubwa sana baadhi ya wachezaji zinakuwa zinawakuta, lakini pia vilabu vyenyewe vinakuwa ni chanzo kubwa ya kuweza wachezaji kuondoka. Usisahau sana kusubscribe, kulike, comments ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.